Haya. Francis anatueleza namna ambavyo yeye pamoja na rafiki yake walipata nafasi ya kushiriki kwenye party pamoja na huyu girlfriend wa rafiki yake. Yes, na anatueleza yeye ndo alimrejesha nyumbani, lakini kuna mambo yalitokea, lakini anamshukuru Mungu kwamba hakutenda dhambi yoyote. Yani alishinda hilo jaribu kwa kishindo kabisa na akapata nafasi ya kurejea nyumbani. Nini ambacho ndugu yetu anataka kutueleza zaidi, msikilizaji? Basi karibu sana tuyasikie mengi ambayo ndugu yetu Francis akishia pamoja nasi katika siku njema ya leo. Haya ni maisha halisi ya kweli, msikilizaji, ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunayawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Rafiki yetu anaitwa Francis. Francis anasema hii ni safari yangu mimi. Mimi ni kijana, na kama kijana mambo ni mengi sana, kutafuta kwa ajili ya kesho. Tuna katika ujana, ukiwa na nguvu ndo unakuwa unaweza kufanya vitu vingi sana, na pia ndo wakati wa kuweza kupata mwenza sahihi katika ujana. Kwa hiyo nasema ndani ya moyo wangu, katika maisha yangu nimekutana na mwanamke ambaye nimempenda, lakini napenda kusema sentensi hii, nimempenda mwanamke wa mshikaji wangu, nimempenda mwanamke anaitwa Rebecca, huyu ni shemeji yangu, lakini nazidi kuzuia sana hisia zangu kwa sababu sitaki kutenda vibaya, sitaki nimpoteze rafiki yangu, mshikaji wangu, sitaki kuruhusu chochote ambacho kinaweza kikanitenganisha mimi na mshikaji. Tulizungumza na mshikaji akinieleza kwa habari ya baada ya kutoka kwenye party alivyokutana na huyu madam, namna alivyoenjoy naye, mengi aliniambia na mimi nikamwambia poa. Kwa hiyo tukawa tumeishia hapo. Huyu msichana Rebecca mimi sikumtafuta. Yeye ndo alikuja kunipigia simu, nilipokea. Sasa ina maana yuko fit, ina maana sasa hivi ni mtu ambaye hana pombe. Nilipopokea simu yake aliniambia, vipi Shem, upo okay? Nikamwambia ya, niko okay, namshukuru Mungu, niko poa. Akasema mimi niliamka nimechoka sana. Nikamwambia ya, ulikuwa umechoka kabisa, nilikuona ulikuwa umechoka. Akasema basi, akasema nikusalimie nijue unaendeleaje. Nikamwambia niko sawa, niko sawa kabisa. Nikamwambia amekupigia? Yani nikimwambia je, mshikaji amekupigia? Akasema ya, amenipigia, akaniambia atanicheki tena. Nikamwambia okay, basi vizuri. Akaniambia sawa, uko wapi? Nikamwambia mimi niko home. Akasema leo unapumzika au una ratiba gani? Nikamwambia nitapumzika tu leo kwa sababu bado najihisi uchovu. Akaniambia yani kweli ni vyema tukapumzika kwa sababu tumechoka sana, lakini mimi baadaye hivi naweza nikatoka, naweza nikaja labda tukaongea. Mimi nikamwambia kuhusu nini Rebecca? Akasema kwa nini Shemu unaniambia kuhusu nini? Mbona mimi na wewe tunaongea vitu vingi? Kuna vitu tu nataka tuongee, unipe ushauri. Nikamwambia okay, nitakucheki basi kwa sababu sijajua mpaka jioni ratiba zangu zitakuwaje, ila nitakucheki. Akaniambia poa basi utaniambia. Nikamwambia bila shaka. Francis anasema huyu msichana hakukumbusha chochote katika vile vitu ambavyo mimi vimeendelea kubaki kwenye ubongo wangu. Yani ule muda, yani ina maana hakumbuki au ni nini sijui. Lakini ndivyo ambavyo tulizungumza naye, na mimi ni siku ambayo niliamua tu nitulie. Niliamua tu nitulie na tulichati na mshikaji. Mshikaji akiniambia nimekuwa niko busy busy na mambo yangu, Rebecca tamcheki kesho. Nikaambia poa, basi haina shida. Ilivyofika jioni kwenye majira saa 12, yule Rebecca akanipigia simu. Nimeona hujanirudia, nikasema nikupigie, vipi ratiba zako zimebana? Nikamwambia no, hazijabana, lakini sijatoka, mimi niko nyumbani. Akaniambia haina shida, unaweza ukanielekeza kwa sababu huyu msichana hajui mimi mahali nakokaa. Nikamwambia ngoja nijiandae, halafu nitatoka, nikitoka nitakwambia. Akaniambia kwa hiyo tunaweza tukaonana. Nikamwambia ya, tunaweza tukaonana. Akaniambia sawa, asante Shem. Nikamwambia bila shaka. Francis anasema sitaki huyu msichana aje nyumbani kwangu, Yani kama ina maana kuja mtu wa kumleta hapa nyumbani kwangu anatakiwa awe ni nani? Ni mpenzi wake. Yani mimi nawezaje nikaruhusu mpenzi wa mshikaji wangu nikamleta nyumbani kwangu afu bila kumwambia mshikaji? Kwa mfano ikatokea tu papa mshikaji naye kaja haja taarifa. Maana sisi tunatembeleana sana, mshikaji anaweza akaa na mambo mengi akalala hadi hapo nyumbani kwangu. Nazungumza ushikaji wa namna hiyo yani. Basi okay, basi sio shida. Mimi nilijiandaa na kweli nikamcheki, nikamwambia sehemu nilipo anaweza akaja, mimi naona ni sehemu nzuri, kama kuongea tunaweza tukaongea. Akaniambia poa, anakuja. Kweli huyo msichana alikuja, amekuja kapendeza, msichana mrembo sana. Lakini unajua katika kusema msichana mrembo tunatofautiana. Mimi namuona hivyo. Wewe unaweza ukamuona kawaida, lakini mimi namuona ni msichana mrembo, amevutia macho yangu, amevutia ndani yangu. Kwa hiyo msichana namuona hivyo. Francis anasema basi nilifurahi kumuona, aliketi na moja kwa moja akaniambia, Francis, yani angalau nimekuona, yani hata naweza nikajisikia vizuri kwa sababu sikuwa sawa. Nikamwambia kuna nini, yani shida ni nini? Vipi? Unajisikia, unajihisi kuumwa? Akasema sijui najihisi kuumwa, lakini tunaona kama siko sawa. Nikamwambia labda ni kwa sababu jana ulikunywa, sijajua kiwango ambacho wewe unakunywaga, labda jana uliongeza zaidi na ndio maana uko katika hiyo hali. Hiyo ni hangover. Ukitulia ukanywa maji pia ya kutosha, kesho utaamka vizuri. Ni uchovu tu pia inawezekana. Akasema ya, unachoniambia ni kweli. Jana nilikunywa sana kwa sababu nilikuwa na stress unajua. Nikamwambia za nini tena? Basi hapa tukawa tunazungumza mimi pamoja na msichana wa mshikaji wangu. Ndio. Na Revi. Haya ni maisha halisi ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu na sisi tunayawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Anaitwa Francis. Francis anasema niko namsikiliza mwanadada huyu Rebecca. Natamani kujua, anasema nilikuwa na stress. Ehe, ni nini na kinasumbua? Huyo msichana akaniambia lazima, yani lazima niwe na stress, na hata sasa hivi bado nina stress sana. Mimi nikarudia tena kumuuliza shida ni nini zaidi? Akasema unajua nimekuwa nikiongea na wewe sana, nimekuwa nikikulalamikia pia sana, rafiki yako ananiumiza sana, ananiumiza. Najitahidi wakati mwingine kunyamaza, najitahidi kufanya kama sioni, lakini ananiumiza sana. Upendo ambao nimekuwa nikimpa, yani upendo ambao hauna maana kwake, na nimeshajua ni mwanaume ambaye hanipendi, na kiukweli nimekuwa mpweke kwa muda mrefu sana. Yani sasa hivi siko okay, nahitaji mtu kwenye maisha yangu ambaye anaweza akanipa upendo wa dhati, hata nikafeel na mimi na moyo wangu ukatulia. Nikamwambia yani shida ni nini zaidi? Akaniambia usiniulize kwa sababu unajua shida ni nini, unajua rafiki yako ananidanganya, na wewe ndio umekuwa ukiniambia sana nivumilie, wewe ndio umekuwa ukiniambia mshikaji ana kazi nyingi, nimchukulie vile kwa sababu ana kazi nyingi sana. Wewe ndio umekuwa ukinitia moyo. Yani nimechoka, nimechoka kabisa, mimi nataka kumwacha. Mimi nikamwambia unajua mahusiano ni kitu ambacho ni kitu cha watu wawili. Yani mimi ukiniambia kwamba unataka kumwacha mshikaji, nitakwambia kwa nini umwache? Nitakwambia usimwache kwa sababu unachojua anakupenda. Akasema no, unajua kabisa anipendi na hapa bado unaendelea kunidanganya. Nikamwambia sasa unataka mimi niseme nini? Niongope? Kwa sababu ndivyo ambavyo mshikaji anavyoniambia na ndivyo ambavyo ananiambia kwamba huyu ni mwanamke anayempenda. Sasa kwa nini nikwambia kupendi? Kwa sababu ili waje. Mimi nilimwambia hivyo huyo msichana. Akaniambia it's okay, mimi namwacha. Na mimi nilimwacha toka jana. Jana nilishadhamiria kumwacha. Simtaki tena.
Siwezi kupoteza muda wangu tena. Mwache aendelee kuchezea wanawake wengine, sio mimi. Mimi ni mwanamke nayejielewa, nimeshajua. Nikamwambia okay. Nikamuuliza Rebecca, why unaniambia mimi? Yaani kwa nini mimi unanieleza? Akaniambia nakueleza kwa sababu wewe ndio umekuwa ukimtetea mara zote na wewe ndio umekuwa ukiniongopea mimi mara zote. Nikamwambia sijai kukuongopea. Yaani usinitwishe hizo dhambi. Mimi sijai kukuongopea chochote. Na kama kuna siku nilishawahi kukuongopea, hebu nikumbushe hiyo siku ambayo nilikuongopea. Maana sijui na sikumbuki. Tuliongea haya mimi pamoja na huyo msichana, lakini huyo msichana alizidi kuweka msisitizo kwamba yeye mwenyewe ndani ya moyo wake alishadhamiria kumwacha huyo mwanaume kwa sababu anamsumbua na amemtoa moyoni mwake taratibu. Kwa maelezo yake, mimi na kawaida siwezi kumwacha mwanaume nampenda, aliniambia maneno ya msichana. Nilivumilia nyakati nyingine kwa sababu bado namuhitaji, kwa sababu bado nampenda. Lakini vituko vyake nilizidi kuvihesabu na mwisho wa siku nikamtoa moyoni. Hata jana tulipokuwa pale kwenye party niligundua vitu vingi sana. Mimi ni mtu ambaye na akili zangu timamu. Nilihisi 80% kuna mtu anadate naye pale. Kwa hiyo anazuga kana kwamba mimi sio mtu wake. Niliinoti hiyo. Na wewe unajua. Nikamwambia hapana. Labda kama anadate na mtu mimi hajanishirikisha. Labda kama wameanza hiyo jana. Labda kwa sababu hatujakutana hajanieleza. Lakini mimi sijui chochote. Nilikaza, siwezi kumsnitch mshikaji. Na narudia tena, nazungumza huyu kwa mwanamke nampenda. Yaani sio tu namtamani, yani namtamani alafu nampenda. Alafu piskali, yani mwanamke piska, mrembo, msomi. Yani ndio vitu vyangu hivi. Lakini ni shemeji yangu. Mimi nilimwambia Rebecca, Rebecca, unajua sisi wote hapa ni watu wazima. Yaani hiki kitu unachoniambia mimi ni sawa, unaweza ukanishirikisha, lakini naona anayepaswa kuelezwa, nikamtaja mshikaji wangu. Akasema mimi sina haja ya kumueleza, mimi nishamwacha. Yaani hii siku atakapotaka kujua ndo atakapomwambia, lakini mimi siwezi kumtafuta kumwambia mimi na wewe leo basi. Huwezi yani ukiona unamwambia hivyo mwanaume mimi na wewe leo basi, hujaimaanisha hiyo. Yaani hujaimaanisha. Mimi siwezi kumwambia kwa sababu nimemaanisha. Yaani yeye mwenyewe ataona kwamba mimi nilishaondoka, siko naye. Yeye akiniuliza nitamwambia. Ni kitambo sana, unagundua leo. Nikamwambia okay. Nikamwambia kwa umenishirikisha mimi ili nijue. Ili mshikaji siku akiwa na stress akiniuliza nini kinatokea niweze kumwambia unajua huyu mwanamke atakuwa amekuacha, si ndio? Akaniambia sio hivyo. Tuliendelea kuzungumza na huyu msichana. Huyu msichana akaniambia sentensi, nilikuwa nimerudi Tanzania, nimesettle na vitu vyangu na nimesettle vitu vyangu, mipango yangu inaenda vizuri. Yeah, namshukuru Mungu. Lakini kuna kitu ambacho kimenifanya mimi nikutafute hivi jioni tuongee. Nikamwambia nakusikiliza. Akaniambia Francis, nikamwambia ndio, mimi najua unanipenda. Francis anasema nilitulia kimya. Mimi hapa nikatulia. Akaniambia kutoka siku ya kwanza mimi na wewe tulivyoonana, nilijua huyu ni mwanaume ambaye amenipenda. Na mimi ni mwanamke naweza kujua mtu anayenipenda. Umekuwa ukinizingatia sana, hata tukikutana na rafiki yako, lakini uta make sure mimi niko okay. Utahakikisha kama ni sehemu tunakula, nimepata chakula, najisikiaje chakula, nataka kunywa nini, na kitu ambacho yeye mwanaume wangu, yani rafiki yako, hawezi kuniuliza. Nimekuwa nikimletea mshikaji chakula ofisini, ni wewe ndio ambao umekuwa ukisifia mapishi yangu na sio mshikaji wako. Na mara zote umekuwa ukiniambia kila kitu kitakuwa sawa, Wewe ndio umekuwa ukinifariji sana. Hata mimi nakupenda pia. Na aliniambia huyu msichana, najua unaogopa. Unaogopa kuhusu rafiki yako. Francis anasema nyakati hizo zote nimenyamaza. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Francis pamoja nasi katika siku njema ya leo. Francis anatueleza haya. Francis anasema basi niko na utulivu sana kusikia maneno yanayotoka kwa Rebecca. Nilimwangalia msichana huyu kwa makini sana vile anavyosema. Nilimuuliza umemaliza? Akaniambia ya, nimemaliza. Nikamwambia oh, ni surprise sana kunieleza hayo maneno. Sielewi na kujibuje, lakini mimi ni shemeji yako na mimi kwako pia ni shemeji yako. Akaniambia najua. Akaniambia Francis, Mungu ana njia zake ambazo hauwezi ukazipima, huwezi ukazielezea. Unajua mimi nilikuwa sio kurudi Tanzania. Yaani ni kitu ambacho sikuwa nimeplan. Ningekuja kwa sababu ni nyumbani, lakini sio kama hivi nilivyokuwa nimekuja. Mimi nachoamini Mungu aliruhusu nije nikutane na mtu ambaye anaweza akanipenda. Na kweli mimi nampenda. Na ni kweli siku nilipomuona tu moyo wangu ulishtuka. Ni kweli. Akaniambia huna hisia zozote na mimi? Akiniuliza swali. Nikanyamaza. Nikamwambia nikwambie kitu Rebecca. Tumeongea mambo mengi sana. Tumeongea mambo mengi sana. Tutapanga tena next time tuongee. Akasema hapana. Kwa nini unakuwa hivyo? Yaani kwa nini unakuwa hivyo? Yaani kwa nini unahofia? Unashindwa kuweka hisia zako kwa sababu unaogopa urafiki? Unashindwa kuwa na mwanamke ambaye unampenda kwa sababu ya urafiki? Wewe unajua ni mwanaume ambaye ananiumiza. Unaweza kukubali mwanamke ambaye unampenda akaendelea kuchezewa na mtu ambaye ni mharibifu? Okay, utanishauri niendelee naye nivumilie kwa sababu nataka utunze urafiki wenu? Wewe ni mwanaume France. Mimi niko tayari hata ukiamua kumueleza au mimi nikitaka kumueleza, mimi nitamueleza kwamba mimi nakupenda wewe. Kama unahofia chochote basi lawama atanipa mimi. Tabasamu. Nikasema huyu msichana au ndani yake ana kisasi. Najua kuna mjini hapa tunakaa kuna wanawake wana visasi, unajua. Yaani akishajua wewe unamchezea anaweza akatembea na mdogo wako na babako na nani na mjomba wako akazunguka ukashangaa. Unakuja kushangaa huku wanafamilia wote wameshakuwa na huyo. Madai nina kisasi, nina kisasi. Kwa hiyo mimi binafsi namna ambavyo alizungumza huyo msichana, nilihisi huyu ni msichana ambaye anampenda sana mshikaji, kwa anatafuta namna ya kumuumiza kwa sababu labda ameshaona hakuna upendo kwa huyo mshikaji. Yaani hata apambane vipi, ina maana huyo msichana ameshapima kabisa kwa vipimo vyake, kwa sababu ana akili timamu, kaona kabisa hapa ninapoteza muda. Kiukweli ndivyo ambavyo niliona hiyo kwa sentensi zake yeye mwenyewe ambazo amezizungumza. Alafu unajua unaweza ukaona mpenda msichana, lakini ile yule msichana ku approach kama hivi yani. Yaani huu unampenda ni kweli msichana, lakini ile ku approach hivi yani unajua yani kama mimi ndo nabembelezwa sasa.
Yani kweli nini na nini? Yani hiyo mimi nikaona kama iko sawa eti. Kama iko poa. Nikamwambia Rebecca, muda unaenda, tungepanga next time tuonane tuongee. Akaniambia okay, haina shida France, haina shida, usinielewe vibaya lakini unajua mimi nimejifunza vitu vingi sana nilivyoenda kusoma nje. Nimejifunza vitu ambavyo vimenijenga pia, na nimejifunza sana kutumia muda. Kuna vitu sitaki vinipotezee muda, hasa kwa mfano mahusiano au kufanya kitu ambacho unajua hakina faida, kwa sababu muda ni kitu cha thamani sana. Mtu anayekupotezea muda, anayecheza na muda wako, huyo ni adui yako namba moja. Unaona? Na pia nimejifunza kitu, kama ninakipenda nisiseme sikipendi, niseme nakipenda. Yaani nimejifunza kama ile ni nyekundu, niseme ile ni rangi nyekundu. Nisianze kusema unajua ile kama inaenda ile ni damu ya mzee, na kati najua kabisa ile kwamba ni nyekundu, nianze kutafuta kama inataka kwenda kama kwenye udamu ya mzee. Nimejifunza hivyo vitu sana. Kwa hiyo kama kuna kitu kinaweza kanipa furaha na naweza nikakieleza na kikaja kwangu na kikawa furaha kwangu, siwezi kunyamaza. Huo unakuwa ni utumwa wa fikra. Nikamwambia nimekuelewa. Nimekuelewa. Basi nilimsindikiza kwenye gari yake akapanda, akaniambia asante, najua utapata muda wa kufikiria mazungumzo yetu. Nikamwambia asante. Francis anasema mimi nikarudi kwenye gari, nijifikiria sana unajua. Nikarudi zangu nyumbani. Mshikaji alinicheki usiku. Sasa yani mshikaji anaona kama nimekuwa kimya, akaniambia oya, mbona busy? Una issue gani? Sasa kuna msichana mmoja ambaye mimi waga na date naye, sio serious mahusiano. Yes, sio serious. Yaani unajua na una msichana, yaani unakuwa na msichana na ni for fun, just to enjoy. Na labda anaweza kana niambia, sijui unajua baby, vipi mipango ya baadaye? Mimi niko sina la kuongea. Yaani akizungumza hizo story namwambia hatuwezi kujua yaliyo mbele. No, ni kweli hatuwezi kujua yaliyokuwa mbele, lakini wewe unasemaje? Naambia I'm happy, nafurahia, tuko na muda mzuri, tunafurahi na tunapendana, lakini mambo ya mbele Mungu ndo anayepanga, kwa sababu sitaki kumpa promise, kwa sababu sifili hivyo ndani yangu. Kwa hiyo nipo na bye bye time. Yaani kwa mfano huyu hapa ndo anakuwa mwanamke ambaye sio mwanamke wa mshikaji wangu, ina maana tayari ningesha propose jambo langu muda tu, yani huyu ningesha muacha. Sasa tunazungumza hivi, kuna mwanamke huko kwenye mahusiano kama hayo. Yani kuna mtu uko naye alafu na yeye ana yuko na wewe just for fun, alafu wewe hujui sasa kama mtu yuko na wewe just for fun. Unaona bwana, maisha ndo yako hivyo. Francis anasema basi nilimwambia mshikaji nipo nimekuwa tu nimetulia, kwa hiyo alihisi kama mimi niko na yule msichana wangu. Nikamwambia no, nilikuwa tu nimetulia. Akasema poa. Nikamwambia fresh. Akaniambia sijakusimulia kitu bwana. Nikamwambia niambie. Si niliongea na Rebecca. Hapo unajua Rebecca mwanamke anadharau sana yule. Nikamwambia kwa nini? Unajua kwa nini mimi siwezi kuwa na Rebecca, yani nikamweka mwanamke wa kipaumbele changu? Nikamwambia kwa nini? Sio wife material yule. Nikamwambia why? Nyakati siku zote unakuwa unasema yule ni mwanamke mpishi mzuri, anatekea sana, anasema ana kiburi sana. Yaani ana kiburi unajua. Alafu ana maneno ya kashfa sana. Nikamwambia nini tena? Kwani mmegombana? Asi nimempigia simu ananijibu nyodo nini? Akamkatia simu, nikaona mpuuzi huyu. Nikafuata mambo yangu. Nikamwambia mambo ya wapenda nao nini bwana? Mimi sitaki kuingilia bwana. Kesho mtakuwa pamoja hivyo. Tukacheka, tukamaliza, yakaishia hapo. Francis anasema Rebecca alianza kunitumia message. Rebecca. Na ananiita tu jina langu, wakati alikuwa akiniita shemeji. Ananiita tu Francis, Francis message, Francis hivyo lazima aanze na neno, sio shem tena, jina langu naitwa. Sasa tumeenda kazini tu na wiki ya kazi kama kawaida. Ninatumia message asubuhi na huyu dada, nitapigiwa simu mchana. Hivi unajua mimi huyu ni mshikaji wangu, alafu huyu ni mwanamke wake. Message ikiingia mimi waga niko comfortable na simu yangu, yani hata mshikaji akiona it's okay. Lakini ilibidi ile namba yule mwanamke mimi ni change jina, kwa sababu siwezi kujua katika mazingira yote message inaweza kaingia. Hofu ikaanza kukuja. Ananipigia simu, inabidi nicheki vipi. Nilimwambia wewe Rebecca, usinipigie hivyo simu. Usinipigie simu Rebecca. Akaniambia nitaka tu nisikie sauti yako. Nikamwambia Rebecca, usifanye hivyo. Usifanye hivyo yani. Usifanye hivyo. Akaniambia usiseme hivyo. Wakati huo mshikaji ana complain kuhusu Rebecca. Namwambia kuna nini kwani? Issue ni nini? Ananitumia mawaraka, waraka mrefu. Nikamwambia anasema nini? Soma vitu anavyonitumia mwanamke mpuuzi kweli. Kwa hiyo nahisi kama mimi nashoboka na yeye siki hivyo, mimi sishoboki na yeye chochote. Alafu nilishamwambia yeye asijihisi yani yeye ndio mwanamke bora wa maana, mimi na wasichana wazuri, wewe mwenyewe unawajua. Kitu gani Rebecca? Nikasoma ule waraka, maana mshikaji ni mshikaji wangu, mshauri wake mimi kwenye mambo ya mahusiano anifichi kitu. Nikasoma message ambazo yule msichana amemtumia mshikaji wangu. Alicomplain maneno ambayo alishaniambia na mimi. Mpaka sasa hivi kunipeleka nyumbani kwako umeona 1 2 3. Kwa haya yote mimi niliona na kuona hatuna sababu ya kuendeleza mahusiano. Sitaki kuendelea kutumika tena. Yaani wewe ukikaa huko kwenye mafaili yako ya wanawake zako, likija faili langu ndo unanikumbuka kwamba na mimi nipo. Lakini mimi ndo niwe nahangaika na wewe. Nimemaliza. Huyu mwanaume akamwambia hivi, Rebecca, kwa unahisi mimi ndo utanichanganya sana wewe ukiniambia maneno? We kama umeamua kuanza maisha yako mapya, mimi nakubariki, anza maisha yako mapya, usianze kuongea kejeli zako hapa. Yule mwanamke akawa anamwambia, upendo wote niliokupa, kujitoa kote nilikokupa, haya ndio malipo yake. Asante sana nakwambia. Sasa yule mwanamke anamwambia, sasa ngoja nikuulize, wewe ndio umesema tuachane. Wewe ndio unaanza kusema haya ndio malipo. Ulitaka mimi nijibu nini? Namna ambavyo wana communicate. Yani ni kama msichana anamwambia mvulana tuachane mshikaji, alafu huyu mshikaji na yeye ka accept, alafu huyu msichana kama analalamika. Kwa hiyo hivyo ndivyo chatting zao zilivyokuwa. Mimi nikasoma, akaniambia unaona? Unaona? Mimi nimemwambia achukue 50 zake, unajua, wala asinizingue mimi. Nikamwambia lakini unajua mngekaa mngezungumza. Ah, wewe mimi siwezi kuzungumza na Rebecca. Rebecca mwanamke mjuaji sana. Nikamwambia mbona Rebecca mpisi sana? Mbona namuona akasema si ana pretend. Mimi sinawajua wanawake mimi. Mimi nakwambia nawajua wanawake. Wewe hujawajua wanawake. Mimi ndio nakwambia nawajua wanawake. Namjua mwanamke anayeongea, najua mwanamke anachoongea anamaanisha au hamaanishi. Nawajua wa viumbe, nawajua vizuri sana. Sasa mimi nimedate na wanawake wangapi? Yaani mwanamke aje mimi anidanganye, atanidanganya kwa muda mfupi sana. Rebecca unajua ni mwanamke fulani ambaye hivyo usomi wake nini anapenda kama kutukuzwa fulani. Yaani wewe umhangaikie, umwambie baby, baby njoo. Yaani wewe hivi unajua ni mapenzi ya kizungu ananiletea mimi mambo mimi. Mimi nataka mwanamke wa kunitii, wa kuniheshimu. Au mambo ya kutaka mpaka nimpetipeti. Nikamwambia lakini hivyo ni vitu ambavyo kila mwanamke anapenda. Akasema ah, achana na Rebecca, na mimi nakwambia Rebecca ni stress tupu, nakwambia. Stress kweli kweli. Mshikaji akaendelea kulalamika, anamlalamikia huyu msichana ambavyo amekuwa stress kwake. Akaniambia namna ambavyo Rebecca anapenda kutukuzwa, yani kwa mfano akienda kula anataka akishuka kwenye gari afunguliwe mlango wa gari, abebewe na pochi, ashikwe mkono. Wakifika pale kwenye seat mwanaume amwekee kiti akae. Halafu vikija vinywaji, yani sio mhudumu amimine au yeye afungue amimine, yani yeye mwanaume ndo amiminie. Halafu wagonge cheers.
Yani ndio vitu anavyovipenda. Sasa mshikaji wakati anazungumza mimi nikawa nacheka. Namwambia kwani sasa mwanamke akitaka hivyo ni kazi kufanya wewe? Nimfanyie kila siku. Nimfanyie kila siku. Si atanipanda kichwani. Hivi vitu unaweza ukavifanya mara moja moja. Siku ya furaha unataka kumfurahisha mpenzi wako, ndio yawe maisha yako. Si ananifanya mimi mtumwa kwake. Kwa kipi bwana? Akamponda ponda sana pale, yani akamponda kweli kweli. Unajua watu wakiwa kwenye migogoro kila mmoja anakuwa na jaziba na mwenzie. Mimi nikamwambia calm down. Cool rafiki yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi najua tu baadaye mtaongea na kila kitu kitakuwa sawa. Basi nikazuga hivyo nikatulia. Ninakwambia mapenzi kitu cha ajabu sana. Yaani kwenye hili eneo nime experience kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Love ni kitu cha ajabu sana. Yaani ninampenda huyu msichana, nampenda asubuhi, mchana, jioni. Na mimi kwenye maisha yangu hata mzee wangu aliwahi kuniambia sentensi moja. Nikwambie, ukitaka mwanaume ufurahie maisha, ukitaka mwanaume ufurahie maisha, oa mwanamke ambaye unampenda, alafu na yeye akufurahie pia. Sijawahi kujisikia hivi, nimesha date na wasichana. Yaani unakutana na mwanamke ambaye anakuambia mimi nataka unioe. Kama unanipenda twende nyumbani ukajitambulishe, nitaenda. Unaambiwa sentensi hii unaoga unaisikia. Mwanaume akitaka kuoa hakuna kitu kinachomzuia. Unaisikiaga rafiki yangu eh? Basi ni kweli mwanaume akitaka kuoa hakuna kinachomzuia. Yaani akikutana na mwanamke ambaye moyoni mwake anasema huyu ndiye, hakuna kinachozuia. Atamuoa. Ukimwona mwanaume kila siku anazugazuga anazugazuga, huyo anahisi kama bado hajafika. Yaani bado kuna kitu bado humo ndani anaona kama yani hivi niko sahihi au siko sahihi? Hivi niko sahihi? Lakini siku anakutana na yule, yani huyo mwanamke akimwambia kama unanipenda kweli twende kaone wazazi wangu. Francis anasema ndivyo nilivyokuwa najifeel ndani yangu. Sasa huyu msichana aliomba appointment tena tuonane. Kumbuka hapo wakati huo mshikaji pia analalamika, anasema huyu msichana, huyu msichana, msichana. Kwa mimi nilipokutana naye nilikuwa nimetoka kazini. Mshikaji yeye alikuwa na ratiba zake, kwa hiyo mimi nikakutana naye sehemu. Nikamwambia ndio Rebecca. Akaniambia umefikia wapi? Nikamwambia una kisasi? Unataka kulipiza kisasi cha mshikaji wangu? Akasema no. No. Kwa nini nifanye hivyo? Kwa nini kisasi? Kumkomesha nani? Mimi nakupenda na najua wewe unanipenda. Nikamwambia nikwambie kitu Rebecca. Rebecca, mimi na girlfriend wangu. Sijajua, hatujawahi kuongea kuhusu hizo mada. Sijui kuhusu labda mshikaji hajawahi kukwambia, but mimi na girlfriend wangu. Unaona umri wangu huu, nikikwambia niko single utakuwa nakuongopea. Akaniambia unampenda? Nikamwambia yeye anampenda na ndio maana niko naye. Akaniambia okay, sikuwa najua. Nikamwambia ulikuwa unajua niko single? Akasema kwa sababu niliwahi kumuuliza rafiki yako, aliniambia tu mshikaji wangu waga sio wa mambo hayo sana, na vile ninavyokuona, vile ambavyo mara kwa mara tunakutana na rafiki yako sije kukuona, kwa sababu kawaida hivi, kwa mfano kama mimi niko na mshikaji wako, wewe unabaki vile mpaka unaondoka unaenda kulala. Na kitu ambacho pia nilikipima nikaona wewe ni mwanaume wa tofauti, kwa sababu wanaume baadhi yao waga, yani wakiwa kwenye sehemu hivi wana starehe, wanapenda sana kuwa na wanawake. Ni wachache sana ambao wanaweza wakajicontrol, wakajikuta labda wana mahusiano ambayo wanaheshimu mahusiano yao, lakini wengi kuwa na mwanamke huyu na mwanamke huyu ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo nilihisi hivyo, nikaambia no, niko na mtu.
Akaniambia sorry, samehe, ni vile tu hisia zangu zinanitesa, sikuwa najua. Nikamwambia hata usijali, nimekuelewa. Akaniambia sawa Francis, basi mimi nashukuru, basi hata sina cha kusema, ngoja mimi niende tu nyumbani. Nikamwambia no, tunaweza tukakaa tu tukaongea. Akasema hapana, ngoja tu niende nyumbani. Kwa hata kuna kinywaji alikuwa anakunywa pale, akakiacha akasimama. Nikamwambia no, nimekuambia kitu kibaya sana. Akasema hapana, unajua umeniambia kweli, nashukuru kwa kuniambia kweli, unajua. Nikamwambia lakini ungekaa tuongee zaidi. Akasema hapana, sijajisikia vizuri, ngoja kwanza tuniende nyumbani, asante. Nikashindwa kumzuia kwa sababu naona alishakuwa ameamua maamuzi yake, na mimi ndo nikabaki hapa. Kweli niliona ndivyo mwambia vile namna ambavyo alibadilika hata usoni. Ina maana ni sentensi ambayo hakuitarajia kutoka kwangu, labda kwa sababu kuna namna yeye alipima akaona mimi nampenda sana, kwa hiyo siwezi kumtamkia sentensi kama hiyo kwamba nina mtu. Ina maana labda ningemficha hata kama na mtu ningesema sio serious sana, au ningemwambia sina, lakini nikamwambia na mtu. Unajua kwa nini nafanya hivyo? Naogopa sana, nampenda msichana lakini naogopa hiyo vita. Najua kuna washikaji ambao wanatoka na wapenzi washikaji zao, najua wengine wanatoka nao kwa siri. Yani wewe unakutana na mshikaji wako ana msichana, unamapproach, unakuwa naye na mahusiano hivyo. Kuna watu wanafanya hivyo, but mimi sio, mimi sijawahi fanya hicho kitu. Yani mwanamke ambaye ametoka na mshikaji wangu hata siku moja. Na ndio maana narudia tena, mshikaji kashatoka na wanawake kibao, haijawahi kutokea. Hata akinipasia kwamba huyu, yani nikishajua tu ametoka naye, no, hapana. Kuna wanawake wako wengi sana. Kwa nini tuingie vita kwenda kugombania wanawake? Yani kwamba nimeshindwa kujizuia, nimeshindwa kujicontrol, kwamba mimi ndo nimefika mwisho kwamba siwezi kujizuia, kwa sababu hivi vita mimi sitaki. Alafu urafiki tuliojenga na huyu mshikaji wa siku nyingi sitaki kuuvunja. Kwa nilibaki pale nikakaa zangu, nikaenda zangu home. Alinitumia message akaniambia nakupenda, nakupenda sana. Sikumjibu. Mshikaji alinipigia simu akaniambia hivi nikwambie, unajua eti nimemtafuta Rebecca tuonane, unajua Rebecca kanikaushia. Nikamwambia why? Kwa nini akukaushie? Na ana ujasiri gani kukaushia wewe? Akasema hivi unajua siamini. Nikamwambia kwa nini? Nakwambia Rebecca kanikaushia hatari. Yaani ajibu message yangu, alipokea simu akaniambia mimi na yeye tulishamalizana. Nikamwambia wewe ulikuwa unamta kwani toka migogoro migogoro hapa amjakaa? Akasema si ndio hivyo, nikawa nimemwacha, sinajua yule na mdomo mdomo, mwisho wa siku namjua atarudi tu ndo ataanza kuniambia baby sorry, unajua ni hasira, yuko hivyo yani ana mahasira mahasira. Unajua nimeenda kumfuata mpaka kwake, unajua amegoma. Yani kagoma kabisa, yani nimezuiliwa pale nje. Nikamwambia mshikaji, itabidi u make sure basi unakutana naye ili uongee naye vizuri. Akasema nikwambie, hebu mcheki Rebecca, alafu mwambie kwamba kuna issue unataka kuongea naye. Unaona, atakuuliza kuhusu nini, usimtaje mimi. Mwambie tu kuna issue muhimu nataka kukwambia. Yaani onyesha kama unataka kunisnitch fulani hivi, akubali. Alafu akikubali, alafu mimi nije. Nikamwambia umemmiss? Umemmiss? Akasema ah, si unajua tena. Nikamwambia niambie umemmiss? Akasema unajua nikivuruga na nikwaza nini, lakini si unajua tena. Emfanye hivyo bwana, emfanye mpigie bwana. Nikamwambia poa, nana shida. Nafanya hivyo sasa hivi nakupa majibu basi. Poa poa. Haya, anatueleza ndugu yetu anaitwa Francis. Francis anasema mapenzi bwana. Unaona mshikaji sasa? Kashamisi mtu. Hatari. Haya.
Anatueleza anaitwa Francis katika siku njema ya leo. Msikilizaji, basi nami ni kushukuru sana, asante kwa kunisikiliza. Tutaonana kesho Ijumaa kwenye ripoti ya leo. Yes, nikutakie usiku mwema.